Wa Mungu, kumwona mtumishi ni wa kawaida. No, si wa kawaida. Huyu mtu amevalishwa uungu ndani yake. Mungu anamwambia Musa, nimekufanya Mungu kwa Farao. Si kitu cha kawaida. Biblia inasema hivi, Farao alikiona cha moto. Farao alikiona cha moto. Sijataka tufungue hapo, nimepewa muda kidogo. Sasa sitaki kuzidisha. Bwana sio sana. Patano, sema patano. Au nataka mzidi kula. Hebu wanaotamani kula wanyoshe mikono. Wanaotamani kula. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Baba unaniruhusu niendelee? Amina. Baba nashukuru. Mungu akubariki sana. Haleluya. Hii ni neema. Amen. Na mimi naitumia ipasavyo. Bwana asifiwe. Fursa ukipata mtumishi usiharibu. Unaitumia vizuri, sema amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pigia Yesu makofi kama una furaha. Kama una amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachokuomba nyenyekea. Sasa tumalizie hapa pointi, tuende kwenye kile kitabu cha Ibrania 13, tuone pale Mungu anapozungumza. Tuendelee mtumishi. Karibu msomaji. Hapa mstari wa 11 Biblia inasema, kisha Haruni akamwambia Musa.
Kisha Haruni akamwambia Musa, "Ee Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumboni, tumbo la mama yake."
Musa akamlingana.
Musa akamlingana Bwana akasema, "Mpoze, e Mungu, nakusihi sana." Bwana akamwambia Musa, "Je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, hangaliona aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriamu alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri kutoka Haserothi, wakapanga kambi katika nyika ya Parani. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, "Tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli."
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Musa anamlilia Bwana kwa ajili ya watu ambao wamepigwa na nini? Na ukoma. Kwamba kwa kuwa kii iko kwa Musa. Yaani tafsiri halisi iko hivi. Musa ni kama amesimama kwenye lango. Kwamba Musa ana ufunguo wa kukufungulia wewe na ana ufunguo wa kukufungia wewe. Sasa baba wa kiroho ndivyo ilivyo. Kwa nini baba wa kiroho anafungua kukufungulia na kukufungia wewe? Bwana amewapiga kwa ukoma kwamba kama watarudi kwa Musa kuomba msamaha, ukoma utabaki pale pale. Lakini ukiendelea kusoma Biblia inasema hivi, Mungu aliposema na Musa, Musa akamlilia Bwana. Musa alipomlilia Bwana, Bwana akasikia kilio chake, alafu ule ukoma ulimwacha nani? Miriamu. Kwa sababu gani? Musa alimlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba baba akiomba jambo lolote, haijalishi ulikosea, haijalishi ulienda vibaya, wewe rudi tu, wewe nyenyekea tu, baba yeye atakusamehe. Akinena tu neno moja, yameisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata baba yako pale nyumbani, baba yako ukimkosea, ukapiga magoti, baba, ninakuomba unisamehe, nimekosea moja mbili tatu. Baba yako ana huruma, baba yako ana upendo, baba yako hataki upotee, ila anatamani wewe ukue na uwe na ufahamu. Bwana asifiwe sana. Maana ukifahamu utarudia kosa. Bwana asifiwe sana. Unasamehewa na baraka zinaenda na wewe. Lakini leo watu wengi hawaelewi, wanawadharau baba zao wa kiroho, namchukulia kawaida. Mungu ameweka kwa ajili yako, acha kutangatanga, tulia, ubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Si kwamba nimemnyoshea mtu kidole, sio kwamba nimempointi mtu kidole, bali ni maarifa tu ya kuelewa. Bwana asifiwe sana. Kila mtumishi unayemuona duniani amewekwa na Mungu na ana watu wake walioandaliwa. Kila mwanafamilia, wewe sita, wewe watatu, wewe wanne, kuna kuhani kwenye ile familia, mheshimuni. Alichaguliwa na Bwana. Anakuambia mambo ya Mungu ya pili, haijalishi ni wa kike, haijalishi ni wa kiume, Bwana amekwisha kumchagua, hata nitii, kwa sababu Mungu amechagua. Bwana asifiwe sana. Kwamba akiomba lolote Mungu atalifanya. Kama wewe utaheshimu utabaki kwenye umaskini, alafu Mungu anachokifanya anabariki wale ambao wana utii na unyenyekevu, wanainuka. Hebu sema, "Ee Bwana Yesu, ninaomba Tunabarikiwa. Kwani ukinyenyekea unakatwa mkono, mwana wa Mungu. Mungu akupe neema jamani. Sasa sisi wakina baba saa nyingine tunakuwa na vile vibro. Unakuta ni baba ni mzuri naongea. Huyo ni nani huyo mchungaji ni nani? Ni nani hapa kwenye nyumba? Kila mahali naenda huko tu. Kwa ajili ni mzuri unazungumza. Kwa anajiona kama vile ni simba fulani. Wewe tulia na mzimu wako unararuliwa. Yesu ni kiboko. Yesu ni simba. Akikurarua na kurarua na kuponda ponda. Anakutengeneza. Haleluya. Au mama wengine unakuta ni kachawi kabisa. Ndio kachawi ka kwanza. Kwa kanifanya kama kanakupenda kuletea chakula. Anifanya nakupenda. Ndio mtumishi wa Mungu, karibu mtumishi. Kwa akishafika pale anatamani kuwa kile kilicho ndani yako. Yaani apigwe hapo kabla hajaleta. Oh, hasira ya Bwana iwake kwa wachawi, iwake, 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 iwake kwa jina la Yesu. Mungu awakutilie mbali ya wachawi kwa damu ya Yesu. Wanaotamani kuona kazi ya Mungu, ili ufalme wa Kristo ufanye kazi, ufalme wa nuru utawale Kiurei, ufalme wa nuru utawale kwa watu wao. Kila aliyeshikiliwa, kila aliyefungwa, kila aliyehamishwa afunguliwe kwa haraka, na roho nyenyekevu juu yake katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Mungu ametupa baraka ya mvua. Haleluya. Basi tutasoma kile kitabu cha Waibrania 13 mstari wa kwanza. Utaona kuna pointi muhimu za msingi ziko pale. Waibrania 13. Karibu mtumishi.
Wenye mamlaka. Waibrania 13:17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu.
Amen. Taendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Agizo linasema tuwatii wanaotuongoza. Anayetuongoza ni nani? Turudi hapa kanisani. Anayetuongoza hapa kanisani ni nani? Ambaye ndiye mchungaji kiongozi, ambaye kila wakati anapoa ujumbe juu yako. Wakati mwingine hajalala kwa ajili yako. Wakati mwingine anaomba kwa ajili yako. Wakati mwingine anafunga kwa ajili yako. Nani kiongozi wako wa kiroho? Nani baba yako wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani? Tamka kwa sauti wote, tamka. Baba nani jina lake? Tamka. Benson Minja ndiye baba yetu wa kiroho. Hata mimi nayeongea mbele yako, Benson Minja ndiye baba wangu wa kiroho, ambaye mimi ananilea. Niliyesimama mbele za Bwana ndiye anayenilea kiroho. Ndiye anayenilea mimi kiroho. Ndiye anayekulea wewe kiroho. Anayepewa agizo ni nani kwa ajili yangu mimi? Hata juzi nimelala usiku saa 10, ananipigia simu, ananipa ujumbe kwa ajili ya maisha yangu mimi, kwamba mimi ninateseka ya nini? Haijalishi nahubiri mbele yako. No, hata mimi nina baba. Haleluya! Piga makofi kwa ajili ya hilo. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya hilo. Kwa sababu mimi sihitaji kuteseka. Nikitaka mafuta yako hapa, haya hapa, haya hapa, haya hapa, haya hapa. Nenda kachukue na mafuta, kachukue, kachukue, kachukue. Amen. Bwana asifiwe sana. Mafuta yatakufanya wewe uinuke na kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tuwatii wanaotuongoza, tunyenyekee wanaotuongoza ili tupate kubarikiwa. Basi nitumie nafasi hii kumuomba mchungaji kama ana jambo la kusema kwa ajili ya kanisa, au anataka kusema kidogo, au anashauri, au kuna kitu anajazia, nimkaribishe baba. Karibu.
Nyosha mkono wako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwana katika kazi yako. E Bwana, siwezi bila wewe. Umeweka Musa mbele yangu. E Bwana, ukoma wangu utatolewa na nani? Ukoma wangu utatoka vipi? E Bwana Yesu, namuona Musa nashuka kama alivyoshuka Miriam. E Bwana Yesu, niondolee ukoma uliokamata maisha yangu, niondolee ukoma uliokuagana na wewe, niondolee ukoma unaoshindana na wewe. E Bwana, nina ukoma, nina ukoma, nina ukoma. Namuona Musa, aondoe, Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Jesus. Funika macho yako kabisa. Funika macho yako kabisa. Wakati mtumishi wa Mungu anaongea, nilikuwa na tafakari neno moja